Tunafai tumgodhe tumuondoe.
Sumu ni mbili, Raila ama Ruto, chagua moja.
Juu hatumna huo. Hatumna huo.
Yes.
Na kwanza tena MP mwenye alivote yes manze. Saizi tumeshaanza kuwagodha.
Mary Emaase.
Mumeona kitu yenye tumefanya, tumeanza kuwagodha.
Tumefanya. Yeah.
Na Gen Z hiyo ndio power yenye tuko nayo. Tuesday manze, tutokeni tukue nditini manze. Juu hatutawana huo.
Mchague Raila ama Ruto.
Yes.
Tukue nditini na sisi hatutambui mukuchu.
Yes.
Hakuna msana anatupatia mukuchu pahali.
Kabisa.
Hakuna msana anatupatia mukuchu, tunatokea hivyo tu. Juu msee mwenye anasema ati atatupatia mukuchu, hatutaki kumsikia pahali. Hata msee mwenye anasema ati tunataka Matiang'i pahali, hatumtaki.
Shetani ni mbili, Raila ama Ruto, chagua moja.
Hataki kumnauo pahali. Nataki kusikia ati huyu msee mwenye anatuambia mambo ya Hustler Fund sijui nini. Anatufinyilia. Alikuja akatudanganya ground na mukuchu. Lakini hizi mukuchu hatukuweza hata kuziona. Juu yake saizi Gen Z tunalia. Sitaki kumuona pahali manze. Mimi namgodha.
Nitakuamini, nitakuamini kama umekufa.
Namgodha kabisa. Namgodha. Namgodha na sitaki kumuona.
Nitakuamini kama umekufa.
Kabisa.
Namgodha. Na
Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na ananuka.
Kabisa. Yes.
kwanza Tuesday naenda kwa hiyo
Tupatie chance.
Si hata nyinyi hamkuwa mnanipea.
bunge nikimgodha.
Tupatie chance.
Sitaki kuna uoni nani. Mimi namgodha kabisa.
Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa.
Tupe chance, tupe chance.
Namgodha hiyo design manze.
Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na
Yeah.
Kitu ingine nataka
ananuka.
Yes.
kubonga manze. Kwa Riggy G manze, Riggy G.
Yes.
Hataki kuona politic kwa jamaa wetu manze.
Mnaenda home, mnaenda home.
Yeah.
Najua tunaenda nini, makejani tunaenda.
Nyumba zenu zinabomolewa.
Hatukatai. Makejani manze, tulia bro.
Tupatie time, tupatie time, tupatie time.
Tulia zi.
Chagua Ruto ama Raila.
Riggy G manze, kitu yenye mimi nataka kuambia.
Shetani ni mbili. Shetani ni mbili, Raila ama
Tulia
Bwana, tupe
Ruto.
bro.
time lakini bwana.
Riggy G manze, mimi nataka nikuambie.
Tupatie time.
Hiyo design yenye msee ameanza kukutenga manze. Toa mkuchu zako kwa hiyo chama mapema.
Wapi?
Mapema.
Toa mkuchu zako kwa hiyo mapema.
Nyinyi hamuna chama yenu, kujeni ODM.
Toa hiyo mkuchu hapo manze. Wachana na huyo msee. Anza kuunga kitu yako manze, mapema ni mapema. Huyo msee anakuumiza. Anza kutafuta mkuchu yako pande ingine manze. Uanze kuunda chama yako design yenye inafai. Ni design yenye inafai. Na msee huyo mwenye alisimamisha Muguka tena manze. Mimi namwambia si mnauo. Na sita mnauo manze. Kama una come ground kama ujue mimi ni nani. Sikuna huo. Na sita kuna huo. Na ujue nini Jay-Z tumekam. Na tuna kam design nyingine moto. Mimi nakupata design nyingine. Na ujue na kugodha kabisa. Juu sitaki kuona. Lakini ujue mimi situmii dimanga. Mimi natumia online manze. Mimi natumia menje. Sitaki kutumia kitu kingine. Mimi natumia menje, situmii dimanga. Ujue nikitumia dimanga ndaonekana mbaya, acha nitumie menje. Ujue nikitumia menje.
Message yako kwa MP walivote yes.
Message ni mbili, Raila ama Ruto.
Message yangu.
Shetani ni mbili.
Message yangu kwa mse. Message yangu kwa mse mwenye aliripoti yes manze.
MPs walivote yes.
Ajue huyo MP mwenye aliripoti yes manze, mimi nataka nimwambie. Ajue ground bado anaitaka.
Mnadanganya hapa na wabunge wenu ndio wamepitisha hiyo bill.
Tulia bro.
Si wabunge wenu ndio wamepitisha hiyo bill.
Si tupatie time kama Gen Z.
Tulia.
Wabunge wenu si ndio wamepitisha hiyo bill.
Gen Z manze, kitu yenye mimi nataka niambie Gen Z, huyo
Tupatie time kama Gen Z.
Ambia Kimani Ichung'wah utamngodha.
mbunge sina mgodha hiyo si ni kama kao.
Mwambie utamngodha.
Na mgodha manze.
Yes.
Kwanza MP wangu wa Kandara manze.
Mwambie utamngodha.
Nataka nikuambie mimi nakugodha na utanikuta home.
Yes.
Utanikuta home manze na utalia. Nimekuambia utalia.
Mwambie, ambia Babu
Yes.
Na ninakugodha kabisa.
Owino big up. Ambia Babu Owino big up, hakupiga.
Ndakugodha. Umesikia? Mimi sitaki kujua mbunge yoyote mwenye ako ndani. Mimi wote nawagodha. Mimi nataka wote ni wagodhe hiyo design. Juu lakini nataka niwaambie. Tulieni kiasi.
Tupe tuongee bwana. Sasa umekwama kwa mic.
Kwamba kwa microphone, ngodha ngodha.
Nataka
Tuende ngodhe nani?
Bana, acha Gen Z aongee bana.
Gen Z.
Ende ngodhe nani? Wacha
Tena huyu mzee aongee.
Gen Z, Gen Z power.
Jay-Z aongee.
Sasa
Gen Z power.
Hakuna.
Kwani hapa kuna Gen Z ama kuna Gen Z? Gen Z power.
Hakuna.
Jay-Z power.
Acha kutusumbua Gen Z power.
Hakuna, hakuna. Ni wewe peke yako.
Gen Z power.
Ni wewe peke yako. Chukua mgoka.
Ah bwana, ngoja kwanza bwana. Angalia.
Hakuna.
Nime travel all the way. Nitengenezee hii tafadhali mimi kama Gen Z.
Gen Z gani?
Uko na ID?
Nime 1944, 1997, 1997.
Nionyeshe. 97.
Nime travel all the way from Busia County kukuja hapa kuungana na maGen Z wenzangu. Na kwanza ninatangaza kifo ya MP wangu Mary Emaase ambaye alivote yes. Mary Emaase nadhani atakufa kesho na matanga itaanza. Naambia Gen Z wote wenye wako Busia, Gen Z wote ambao wako Busia, ninawaambia Tuungane pamoja tusindikize ule mama mapema aende nyumbani.
Mwambie anagenya kesho.
Na manyumba tunaanza kuchoma. Sisi kama Gen Z tunataka maandamano ya amani.
Watu wa UDA wamechanganyikiwa.
Hatutaki kutumia mawe.
Sasa hii wamehama UDA, sasa ni kungodha,
Mwambie tunatumia menje,
Ngoja,
ngodha, ngodha.
tunatumia menje.
ngoja. Wewe bwana ngoja. Sisi kama Gen Z tunasema hivi. Hatutaki Raila atokee, hatutaki Ruto aseme, hatutaki anybody.
Sasa hii wanangodha.
Sisi tunataka sisi vijana.
Nyinyi mnataka ngodha.
We are here for revolution. Anybody who was employed by Moi, we don't we want him out.
Kama nani?
Kama nani?
Ruto out.
Yes, Gachagua out.
Gachagua, ngoja kwanza.
We kwenda!
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza bwana.
Enu ng'ombe!
Ngoja kwanza bwana. Wacha nimalize.
Umeshika
Wacha nimalize. Wacha ngoja kwanza.
Enu ng'ombe!
Ngoja, ngoja, ngoja. Gen Z tunasimama na amani, si ndio? Gen Z tunasimama na amani, si ndio?
Gachagua kumbe ndio anapanga.
Na tunaona vizuri Ruto anasumbua Gachagua, si ndio? Na Gachagua hapana, we bwana, we nyamaza, we nyamaza.
Amsumbui. Simrudi kwa Raila, rudi kwa Raila.
Hapana.
Ongea, ongea, ongea.
Tunaambia Ruto, Ruto ukiendelea kusumbua Gachagua, tunakutoa mapema.
Uliekwa makojo ukakanyaga mafi.
Message yako kwa polisi ni gani? Message yako kwa
Polisi, nataka kuambia polisi kwanza, tunyamaze kwanza. Nataka niambie polisi.
Polisi gani?
Polisi mwanze kutumia hizo tear gas venye ule mwenzangu alitumia.
Si hao ndio wale walinda mkienda kupiga kura.
Mjitengeneze hizo mikono zenyu zikiwa kama rungu, muendelee kujilipua kwa sababu sisi ni vijana tunapenda amani. We are protected by the government of heaven and nobody, nobody, nobody will beat us.
Point imeisha, sema ngodha. Sema ngodha.
Aya, Gen Z power. Gen Z power.
Sema ngodha tuende.
Ngodha, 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 ngodha.
Haya peana microphone tuende. Kazi imeisha. Kesho, kesho.
Nahitaji support ya kijana yangu, ako vibaya. Ukisikia nikisema ako vibaya, ako vibaya. Tumekuwa Kenyatta leo na daktari akaniambia huyo mtoto nisiposhughulika haraka iwezekanavyo nitampoteza, kwa sababu inafika wakati mwili inafura, inafika wakati mwili inarudi sawa, na kijana ameanza kutoka ngozi. So naomba, najua Wakenya huwa nasema ya kwamba mnapenda kuchangia mtu kama ako na matanga, lakini za zile mtu anahitaji usaidizi kama angali hai, mnajivuta. But mimi naomba kwa wale ambao wako na roho mzuri, daktari ameniambia wanataka hizo chupa 9 waweke kwa mtoto, chupa moja 10,000, hiyo ni 90,000. Nilipigwa cash bill ya 100 ambapo hizo chupa zingepatikana. So mimi kama Nuru Okanga niko na mawazo mingi, sikuli, sikunywi, silali usingizi. Ninaomba wale ambao wanaendelea na siasa, endeleeni. Nikimaliza magonjwa ya mtoto wangu nitakuja kumuunga mkono. Ningetamani kuwa kwa hiyo maandamano, lakini ile situation niko nayo haiwezi niruhusu. Mimi ningetamani, kwa sababu mahali nchi inaelekea ni mbaya. Hata Raila mwenyewe anajua nchi inaelekea vibaya. Ukiona Rigathi Gachagua anasalimiana na Kalonzo Musyoka na wanaongea, nchi ni mbaya. Na mimi kama Nuru Okanga, mtu akiona Rigathi Gachagua mumwambie mimi kama Nuru Okanga namtafuta sana. Nataka nikuwe spokesman wa Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua tunaona ametengwa na anadhalalishwa. Anadhalalishwa kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mimi kama Nuru Okanga, hata nikiwa na magonjwa sitakubali. Siwezi ona maovu nikunye kwa nyumba. Rigathi Gachagua ako na haki ya kuwa deputy president katika nchi yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua ako na haki ya kuwa na ulinzi. Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa ndege. Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa kila kitu kama deputy president wa nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hakuna mtu alilazimisha William Samoei Ruto kuchagua Rigathi Gachagua. Ni mwenyewe alimchagua. So mimi kama Nuru Okanga,
Ni Nuru anaongea ama ni kuna mtu anaongea ndani yake?
mimi kama Nuru Okanga, ile video niliona Rigathi Gachagua akienda Mombasa ati anavuta briefcase peke yake kama deputy president.
Anavuta nini?
Briefcase.
Mwambie agodhe Ruto, mwambie agodhe Ruto.
Mimi sikufurahia kabisa kabisa hata kidogo, kwa sababu hii Kenya iko na democracy na ofisi ya deputy president iko na pesa ya kutosha.
Mwambie agodhe Ruto.
Ofisi ya deputy president Imeandikiwa magari, imeandikiwa deputy president, ameandikiwa ulinzi. Kwa hivyo mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ile kitu natafuta hii Kenya utaipata.
Mwambie agodhe kabisa.
Utaipata.
Angodhe.
Mwambie agodhe.
Hao vijana unasikia wanangoza maandamano, hao vijana hao na wako na communication ya kutosha.
Jay-Z power.
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, si mambo ya siasa, niko na huzuni.
IT.
Huyu mtoto ameniweka mahali pabaya. Yaani saa hii ingekuwa inatokota. Ingekuwa inatokota. Lakini mimi naomba Wakenya jumla, kesho nitakuwa na pay bill ya kusaidia huyo mtoto. Safaricom ameniambia after 3 days watakuwa wanatoa hiyo kitu, lakini nimemwambia tafadhali, mahali nimeapply hiyo kitu, nimemwambia asukume ili kesho hiyo kitu nitoe niweke kwa social media, mtoto wangu apate usaidizi wa haraka haraka, kwa sababu nikipoteza huyo mtoto.
Soma namba.
Na mimi naomba watu wa Azimio, viongozi wa Azimio, tafadhali mnisupport. Hata kama huwezi nipea pesa, enda pale Kenyatta, nibaie dawa 5, nibaie dawa 6, mtoto awekewe dawa.
Ambia Riggy G.
Siwezi kuwa nahangaika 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 na mimi. Sasa kama mtoto wangu ndiye anaserve, na ile siku mimi nitalala chini, kuna mtu atanishughulikia?
Hakuna.
Hata juzi umetoka na pesa yako, walikuwa wapi?
Juzi nimetoka na pesa yangu na nimekopa. Sasa hii mwenye pesa ananipea pressure. Ameniambia kesho anaweza nirudisha ndani. Juu ya elfu nilikopa 78,000. 78,000 nilikopa. Sasa hii mwenye pesa ananihangaisha, simu anapiga anapiga anapiga, anataka pesa yake.
Warudishie, warudishe gani?
Mimi naomba watu wa Azimio na Kenya mzima, ukiona pay bill mahali popote, weka pesa.
Ngodha, kali ya ngodha.
Nashukuru watu wa Mount Kenya wamenipigia kwa wingi, wameniambia ile shida unapitia, Mungu akusaidie. Hata kama hajanitumia, lakini ameniambia Mungu anisaidie. Nimeelewa ya kwamba hana, kwa sababu saa hii uchumi ni mbaya. Pia the same watu wa Rift Valley wananipenda, wananipigia, wananiambia kwamba tunakutafutia kitu, toa hiyo pay bill, tutasimama na wewe.
Toa paybill ganji utembee.
So kesho ikikosekana, kesho on Monday hiyo pay bill itakuwa. Na nashukuru pia kwa bunge la mwananchi, ile pesa walinichangia 52,000 nilitoa kwa hii bunge ya mwananchi Jacaranda, na hiyo mchango mwenye alikuwa kwa floor alikuwa Nywele Sauce Tolibaga. Huyu mwanaume mnaona ndiye amesimamia michango zote Jacaranda.
Baba yake anapenda wanawake.
So namba ya simu, na tafadhali watu wa media nawaomba, saa hii ndio nahitaji support yenu. Na zile mnatakanga interview na mimi mnanipigia na kuja. Obinna nilimpigia simu mara 5, ashiki simu yangu.
Monday niko huko nitamwambia.
Ashiki. Na nilikuwa nataka niende hapo kwa sababu hiyo channel yake ni kubwa nipate usaidizi. Lakini ile wakati Obinna alinihitaji, mimi alinipigia simu nikashika na nikaenda.
Monday niko Bina. Waambie hao ni Monday niko Bina.
So Obinna, tafadhali wacha kulenga simu
Oh, tunagodha kwa Obinna.
Monday niko
Oh, tunagodha huko.
yangu kwa sababu niko kwa ukuta. Kuna wakati utanihitaji tu. Mwisho kabisa, nataka niombe watu wa Citizen. Juu nimekuwa Inda. Kuna shida Inda. Nimekuwa Inda. Nimetembea hiyo seli yote. Kuna shida. Nataka niombe watu wa Citizen NTV. Nataka hapo interview nikuje nitoboe chuma. Nataka kutoboa hiyo uzaa iko Inda. Na sina uoga. Kama nitawekwa ndani, niwekwe ndani kwa haki. Mimi nataka nisimame na Wakenya. Ni venye tu huyu mtoto wangu ananisumbua akili. Lakini Mungu anisaidie mtoto apone. Na kila kitu itakuwa sawa. Ninaamini Mungu atanisaidia. Na watu wa media, ukipost hiyo video ukiwa na namba yangu, most nyinyi mko na namba yangu. Mweka hapo namba nipate usaidizi. Msikimbilie matanga mtoto wangu kama amekufa. Na sasa hivi mko hapa Jacaranda, naomba usaidizi.
One thing was silent for our brother late.
Wengine hata hawaweki hiyo video. Wanapenda siasa. Msipende pia siasa sana tafadhali. Sio ati naongea kwa ubaya. Sasa hii niko kwa ukuta. Na mtu mwanaume ukiona nalia venye nalia hivi, kama huna mtoto ndio uko na furaha. Kama Gaucho alisema ni PR, hana mtoto, hana bibi.
Nani?
Gaucho hajui kutongoza, yeye anatongozea pesa.
Gaucho. Anauo.
Na mimi sina aibu ya kusema kwa
Mama wazee.
Nali
sababu alisema mimi natafuta PR kwa mtoto. Hii Keni ni wiki ya 4 mtoto akiwa Kenyatta. Unaweza tafuta PR uende ulaze mtoto Kenyatta?
zizi.
Hiyo ni tabia gani hiyo? So mimi bado na hiyo kitu nikikumbuka ya Gaucho, roho yangu inaniuma sana. Kama unajua kupeana mbegu, Huwezi ongea hivyo. So mimi naambia Gaucho na narudia, pesa yenye ungenipea wachana nayo. Tafuta bibi uoe, uweke mimba, ndio ujue uchungu ya mtoto inakaa namna gani.
Mwambie tunamgodha, tutamgodha asikanyange ground.
Hajajua Gen Z.
Hatujajua Gen Z.
Hujajua wewe ukipata pesa unaenda kununua malaya, unakula unarudisha asubuhi.
Mwambie
Sisi hapa Nairobi, hapa Jacaranda, Nywele sasa Dole Baga ako na bibi.
tunaumia.
Yes.
Omoji Jakababu nao ako na bibi.
Yes.
Tunalea hii Jacaranda.
Very good.
Hii grupu naona hapa nyuma yote wanaitwa baba.
Mwambie kutafuta ganji ni ngumu.
Wote wako na bibi.
Mwambie kutafuta mukuchu ni
Wako na mabibi.
Yes.
ngumu sana.
Gaucho peke yake ndiye hana bibi.
Mwambie kutafuta mukuchu ni ngumu.
Usitembee na viongozi na we mwenyewe hauna familia. Nao viongozi wako na familia. Hatunaniambia natafuta PR.
Unaita rika ya
Stupid.
Naweza tafutaje PR na nini?
mama yako babe.
Shame on you. Rika mama yako ndio unatembea nayo
Yeye
Juu ya mukuchu tu.
hii Nairobi.
na Mutua watembee ligi moja. Yeye Mutua pia hana bibi. Huyo ndio rika ya Gaucho.
So mimi nataka nishukuru viongozi wote, hasa Babu Owino, mbunge wa hapa.
Very good.
Mungu abariki Babu Owino na kitu kubwa.
Next governor.
Mara mia.
Wewe tutamnauo kabisa.
Next governor wa hapa Nairobi ni Babu Owino.
Next president.
Hatutaki kusikia mambo ati timu ati sijui ati Sakaja.
Timu ya Nyonyi Sakaja. Hey!
Sakaja anaenda nyumbani.
Kabisa.
Apeleke Dimple huko.
Tunamgodha kwao.
Hapa timu hapa Babu Owino ndiye anakuja kuwa governor wa hapa Nairobi.
Gen Z tushasema.
Upende usipende.
Jay-Z power.
Gen Z tushaamua.
Godha huyu mtu.
So nitatoa hiyo namba. Tim Wanyonyi aende Bungoma. Hapa si kwa Tim Wanyonyi bwana.
Ndugu yake anatusumbua, yeye pia anataka kutusumbua.
Hapa ni kwa Gen Z. Hapa ni kwa Babu Owino.
Jay-Z ndio inasema.
Nairobi mzima ni kwa Babu Owino.
Gen Z. Yeah.
Tim Wanyonyi, Baba Raila Amolo Odinga alimwambia aende Bungoma na alituma Oparanya.
Yes.
Baba Raila mwenyewe alisema Tim Wanyonyi Bungoma. Kama hawezi enda Bungoma hapa hawezi pata gavana.
Aende toe brother yake kiti.
Hapa kiti yenye tuna gavana wa hapa wa 2027 ni Babu Owino.
Mwambie Kanairo amnauo. Kanairo hatumnauo.
Owino.
Babu Owino.
Owino.
Babu Owino.
Gavana ni mjamo na ni nani?
Babu Owino. Babu Owino. Babu Owino. Babu Owino. Asanteni sana. Wacha nipeane namba yangu ya M-Pesa.
No.
Watu wangu wa US, Kenya mzima, venye paybill haijatoka, mnitumie kwa hiyo namba 0729 36 24 99. Media zote tafadhali mnisupport hiyo video ifikie watu ili nipate usaidizi ya mtoto. Babu daktari ameniambia huyo mtoto kama hiyo wiki inaanza, kama hiyo dawa haijapatikana, hiyo wiki ingine tunapeleka kwa Mungu. Na sitaki huyo mtoto aende kwa sababu huyo mtoto alikuwa very active kwa darasa. Huyo ndio nilikuwa najua after mimi kuwa president yeye ataingia next.
Amen. Amen.
So mnisaidie tu, mnisupport.
Gen Z.
Thank you watu wa media wote, wale ambao wanatuuza hii Jacaranda, tunawapenda. Zidi kukuja, mtu asiwatishe, tuko na freedom. Watu wa jinsia,
Gen Z.
Gen Z power.
hawa watu wa maandamano,
Gen Z.
Gen Z power.
endeleeni hivyo, sisi tuko nyuma kidogo, tutawapata mbele.
Yes.
Na mwisho nataka niambie serikali saa hii, nataka niwaibie serikali siri watu wa jinsia.
Gen Z.
Jay-Z.
William Jay-Z,
Gen Z.
Yes, yes, yes.
Gen Z, Gen Z.
Gen Z. Gen Z.
Gen Z.
William Samoei Ruto anachukua uniform ya AP anapelekea wanajeshi, wanavaa, ndio wanarusha hiyo tear gas. Polisi waliniambia hawana mshahara, payslip yao inakuja na 3,000. Hawana pesa, hawawezi rusha tear gas, walikataa.
Mwambie anaenda jamu. Mwambie anaenda jamu.
Na polisi, niliwaambia polisi, nyinyi mgome. Na Kenya yetu yote wanaitwa magistrate, wale
Magistrate. Majaji.
majaji wote Kenya mzima, serikali inafaa iwapee bulletproof, wakae pale nayo mbele, kwa sababu kama ma-OCS wanaanza kushutu majaji si tabia mzuri.
Ni ukweli.
Ai.
Si watagenya wengi bana.
Wapewe bulletproof.
Ama Gen Z tuingilie.
Watagenya, wanataka watu wagenya.
Kama hao majaji wanauliwa na sisi, wapewe bulletproof.
Sini wanashangaa. Ati wapatiwe nini? Bullet.
Bulletproof. Bulletproof.
Ndio waache kugenya.
Bullet
Godha tena, godha hiyo kitu tena.
Ngoja, ngoja tena.
Godha tena. Godha tena.
Bulletproof.
Godha tena.
Oza tena.
Godha tena.
Oza tena.
Godha tena.
Majaji wote wapewe bulletproof.
Yeah.
Haya, I think
Gen Z.
Jay-Z power.
serikali imesikia.
Yeah.
Majaji wote Wapewe bulletproof.
Jezi power. Goza.
Wapewe bulletproof ya machoina. Wakivaa pale mbele wakuwe na bulletproof ili wa risasi siwapate. Hiyo bulletproof inakuanga mzuri. Thank you very much.
Yes. Wacha tumwache Wangodha, Wangodha muendelee.
Fred Ogola, unga mkono Patrick Osoi. Tuone kama tunaweza chukua hii uongozi. Hii uongozi toke kwa hawa jamaa wamekaa kwa serikali miaka 40, miaka 30. Mtu kama Mudavadi amekaa kwa serikali sijui miaka mingapi. Na ukienda kwao anasema ako na party. Na huko kwao boma yake hiyo area yake MCA ni mtu wa ODM. Sasa namwambia wale ambao wamekaa sana kwa serikali, raundi hii lazima mtoke, kwa sababu nyinyi ndio mnazuia vijana. Sasa raundi hii Ruto lazima ushuke, na hii maneno ya kunyanyasa Wakenya lazima iishe. Sasa hii Wakikuyu wamenyanyaswa, hata wajui waweke kichwa yao wapi. Sasa kwa hayo machache, asanteni sana.